Achilia roho yake ipotee, hawezi achilia. Mungu sio wa hasara hivyo unavyofikiria. Mungu sio wa hasara hivyo unavyofikiria kwamba eti anakuona huko kwa mganga yeye anapiga makofi. Anakufuata, anakufuata. Oh. Mara ngapi umeingia kwa mganga hata ukiwa kanisani hapa hapa unaingia unazama. Unazama na unakaa kwenye kaniki na unapuliziwa nani maudibudi. Ukitoka anakuambia wewe. Ha. Mara ngapi Wakristo wameshinda kwenye njia panda? Mara ngapi? Mara ngapi wameoga katikati ya njia? Wakristo wa mara ngapi? Lakini Yesu yuko pale pale anakuambia mimi nimeshika sabuni, nimeshika na jik, nimeshika na perfume. Sikuachi. Wacha uandike, andika Mungu hayuko tayari hata mmoja apotee. Oh. Usije ukapita kwenye majaribu ukasema nimeandikiwa kupotea. Wapi wewe? Tafuta, tafakari ni wapi ulikokosea ili urudi. Bwana akuelekeze uende Ninawi. Pengine mapigo unayoyapitia ni kwa sababu hutaki kwenda Ninawi. Hutaki. Kuna watu wenye shingo ngumu hapa. Wapo. Kuna vitu Mungu amekuelekeza kufanya, hutaki. Mna banana. Atakubananisha kama Paulo. Watu wote waliomuona Yusufu walipiga yowe, akasema Yusufu kwisha habari yake. Lakini Yusufu ni NMB. Wale wote waliomuuza Yusufu ni NMB, CRDB. Wewe hapo ambao upigi makofi, wewe ni CRDB ila hujijui. Ukinielewa wewe ni CRDB. Wewe watu wa kwenu wakiingiza kadi inafanya warrrr. Upige makofi maana uone kama wanaingiza kadi na unauliza hii kadi itaingia kwa wapi? Wakati ule Yusufu, ukisema Yusufu ni CRDB wakati anapigwa na ndugu zake, hakuna ambaye angekuelewa. Hata kama hiyo, kama vile wewe haueleweki. Sasa leo Mungu anakwenda kukubananisha. Kukubananisha. Ninawi utakwenda kupiga kelele. Mahubiri ya leo si salama sana kwa mtu mwenye shingo ngumu. Lazima ujue Mungu hajakuacha hata ujipake mavi. Hata uamue kufanya upinduke uende na mikono. Anasema wewe ni mwanangu na roho yangu. Siwezi kubali shetani akutese namna hii. Lazima nikufuate, iko siku nitafunga geti kama nilivyomfungia Channel. Mungu anazungumza na wewe ukiwa umekaa ila ujielewe. Umejidharau kama wewe sio CRDB. Wewe ni benki. Watu wanakwenda kukuvuna. Yusufu walienda kumvuna kwao. Ndugu zake wote walienda kumvuna. Hakuna ambaye hajaingiza kadi na ikatoa. Oh. Yusufu akiwa jela anatambua yeye ni bank. Anatambua yeye ni bank. Daudi ambaye unamsikia, ndugu zake waliosoma wanamdharau, wanasema hawezi kufanya kitu. Kumbe ile ni CRDB mzee, ile ni bank mzee. Sijui kama unanielewa mwanadamu, sijui kama unanielewa.
Sijui kama unanielewa, ungechanganyikiwa. Haijalishi unavaa nguo kiasi gani, haijalishi unapitia majaribu kiasi gani, ukiamua leo kurudi kwenye line, Ninawi ilipona kwa sababu ya yule yule Yona ambaye alikaidi. Nataka niongee na wewe, kwenu patapona, kwenu patapona. Oh. Mungu si gaidi kama vile unavyofikiria. Huyo mtoto mdogo unayemwangalia, huyo ni CRDB. Hebu tamka, mtoto wangu ni CRDB. Watu wa kwenu wakianza kuingiza kadi kwako, unajua wakija pale mlangoni wakichukua 2,000 mbili, wakachukua sado ya mahindi, wewe sio CRDB? Kuna vitu vielewe. Wamekupiga kwa sababu wewe ni bank. Ila leo shtuka, sema mtu anayeingia ndani ya benki kupiga benki, huyo mtu na alaaniwe. Huwezi kujaza nguvu ya Mungu, huwezi kujaza gari mafuta full, alafu unatembea hapa Kisongo tu, hapa Kisongo tu, na gari umejaziwa mafuta uende da. Huwezi kujaza nguvu ya Mungu ukawa unazungukia hapa hapa. Mungu ana sababu leo kukukutanisha na mimi hapa. Huwezi kujaza nguvu ya Mungu yenye four wheel drive ukatembea kwenye tiles tu. Wangapi wameona magari yanayotembea kwenye barabara ya lami yakoje? Magari yanayotembea kwenye barabara ya lami yakoje? Ah? Yakoje? Ni ya namna gani? Yanayoenda chini chini, ambayo yakipata kamlima kadogo yanashikwa. Taxi. Mungu wewe amekupa nguvu ya Land Cruiser. Na wauliza unatakiwa kwenda wapi? Sema kwa sauti. Eh? Kwenye barabara ya vumbi. Umepewa pikipiki kubwa, sio toyo. Umekupa kama ile ya kwangu XLR, ile ya zamani ile namna hii. Utakiwa usizunguke mjini kama vipikipiki vidogo. Toka nenda sehemu, pikipiki inaenda mpaka inakutupa. Mungu ataona huyo anastahili kupewa nini? Gari. Hebu mpe mwenzako high five, mwambie imani bila matendo. Mpe high five, imani bila matendo haiendi. Unajua, ngoja nikwambie, ukipewa gari mpya alafu ikakaa pale nyumbani tu, na gari moja hapa, ile ya kwanza nimeiacha kidogo kwa sababu vijana wananisumbua. Kila ukitengeneza vijana wanaangusha, vijana wanaona raha. Nikasema wacha nisije nikaua vijana. Kadri inavyokaa inaendelea kutengenezeka, eh? Inaendelea kuharibika. Wewe na wewe unakaa na upako unazidi kuharibika. Unakaa na nguvu ya Mungu inazidi kuharibika. Unakaa na Roho Mtakatifu mpaka anachachuka. Yesu aliwatuma wanafunzi, aliwaambia nendeni, mamlaka, toeni pepo, fanyeni nini, fanyeni, fanyeni. Hawakuambia nendeni mkawapasue. Aliwapa mamlaka. Na walivyoenda walirudi na furaha wakisema, mapepo leo yametutii, magonjwa yametutii kama nao. Wangepewa upako wakakaa pee, wanafanya nini? Hata kina Tomaso walienda pamoja na kuwa hawaamini, na walipojaribu inaenda. Katika Katika kujaribu huko imani inazidi kuwa. Hey, haleluya! Naomba niseme na wewe, naomba niseme na wewe. Nataka ujaribu ukafuge kuku leo. Nataka ujaribu ukafuge kuku leo. Nataka ujaribu ukafuge mifugo leo. Nataka ujaribu kufungua kibanda leo. Wewe kila kitu huwezi. Deki nyumba siwezi, osha vyombo siwezi, pikia mume siwezi. Ha, hizo nguvu Yesu alizokupa. Unajua, ngoja nikwambie, kila mtu hapa ana nguvu za kutosha. Tatizo ni wewe mwenyewe, na una utajiri wa kutosha. Ukiamua kupona sasa hivi unapona. Nataka mtu anayesema leo naenda kuanza kujenga nyumba. Nataka mtu leo ana hasira, sio hasira tu hivi, ni hasira kweli. Nataka mtu leo anayesema nanunua gari. Nataka mtu anasema leo sitaki mgonjwa ndani ya nyumba yangu. Nataka mtu huyo. Nataka mtu anasema nimechoka kutembea, nataka kuolewa. Nataka mtu huyo. Nataka useme nimechoka kuwa na madeni, nataka niishi salama. Sio kila siku unalia mimi sijasoma, wengine wana hela, mimi sina. Wapi wewe? Wapi? Utaki tushiriki, itaanguka. Tumeambiwa kama hamtaki kutoa, hapa ni kufanyaje? Hapa ni kufanyaje? Mbona mnielewe? Utaki tushiriki biashara yako? Nimefanyaje hapo? Eh? Lakini tukienda mkitupa maji chupa moja ya 500. Na uruhusiwi kunijadili, utagongwa na nyoka. Moja, hata kama nimekunywa kwa kumimina sina ustaarabu. Ukinisema vibaya, hamjapewa mamlaka ya kutunyoshea vidole hata mtu mmoja. Yesu anawaambia wajamaa fulani, hamkumbuki Daudi alienda madhabahuni akammeza mikate ya nani? Akameza na watu wake walikuwa wamechoka. Akaingia kanisani wakala mikate na ile divai wakapiga kama soda. Au hujasoma mahali? Wangapi wamesoma mahali? Wangapi wamesoma mahali? Walikuja na njaa kina Daudi, wakaingia kanisani, wakapiga yote, hawakuulizwa. Na akasema mruhusiwi kuwauliza. Unajua wanajua watu wana vielele, ndio maana wametulinda. Tukivaa hivi kielele, mchungaji leo kavaa sijui nini. Ukinisema hata shati imepasuka. Ukimsema mke wangu kwa sababu hajachora wino mwekundu, mama umekausha ile ya kwako. Imeenda. Ndivyo hivyo ilivyo kwenu. Kama leo mtaamini, ule uwezo unakuja. Anayepambana na wewe anapambana na madhabahu. Anayepambana na biashara yako anapambana na mimi hapa. Imani unayo? Anayepambana na watoto wako anapambana na mimi hapa. Acha kuchelewa kufanya kazi ya Mungu. Amua leo. Wangapi wanaamua? Shuhudia matendo makuu ya Mungu. Ulikuwa Msichana, sasa wewe ni mama. Ulikuwa kijana, sasa wewe ni baba. Haya mambo mengine fanya hivi. Mambo uliyopita fanya hivi. Hujafanya jamani. Fungua mikono bwana. Tupa huko nyuma. Na mambo mengine ulikanyaga msumari, msumari si ulipona? Nini shida? Kwani uliona mwingine tena? Si utembee sasa unachora mdomo. Wewe bibi, amua kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Wewe babu, amua kushuhudia matendo makuu. Mungu amekuacha, amekupa miaka, ana sababu. Huu mwili ambao uko hapa, kuna kitu Mungu anataka watu waone. Baada ya kushangaa, baada ya kushangaa, baada ya kushangaa, ile gari hapo nje Mungu amekupa, anataka wale mtaani washangae. Maana walikuona ulikuwa na malapa, moja ilikuwa ya bluu, ulikuwa unatoka nje unatembea kama nani, moja ya bluu, moja ya sasa leo unavaa malapa bluu yote. Anataka watu washangae, wamjue yeye. Usijidharau hicho kibanda cha matunda. Mungu amekupa, ana sababu. Amekupa hiyo nyumba, kuna nyumba tatu unazo nne, kama huyo kijana mdogo hivi, na ameokota hapa hapa. Hapa hapa. Kwa sababu yeye hajaja kusikiliza, amekuja kubeba. Unajua kuna watu wengi wanasikiliza sana lakini hawatoki na kitu kwa sababu hawajaja tayari kubeba. Mtu aliyepooza kateremshwa, kawekwa mbele ya Yesu, akaangalia imani, akasema hawa hawajaja kwa ajili ya neno, wamekuja kwa ajili ya kupona. Wangapi wamekuja kupona leo tena? Acha story. Acha story zilizopita. Si ungekufa kwenye hiyo story kama Mungu alitaka kukua. Alikupitisha ili ajitwalie. Vitu ambavyo Mungu amekupa. Biblia inasema kwamba wanafunzi hawakuwa na uwezo wa kusema vitu ni vya kwao. Anasema ni vyetu. Leo hii ukimwambia mtu toa shilingi 100,000, milioni, toa mbuzi, toa ng'ombe kwenye ng'ombe wako, anaenda kuzunguka kama anaumwa. Maana anasema ni vya kwake. Nikikwambia mpe mwenzako kitenge unazo mbili hapo, utaniangalia kwa jicho la una taulo ngapi? Na mwenzako anainua mabega hivi huko ndani. Una taulo ngapi? Una sweta ngapi? Ulinunua pale Kiboroloni. Zingine hata uzijui tena, umezificha. Utoi. Una nguo ngapi za ndani? Wengine ni dozen dozen wananunuaga. Baraka imekaa kwenye hiyo nguo. Kuna mtu hapa ukimpa hiyo nguo ananena kwa lugha. Nimeona kitu kinaitwa wigi. Mama ameniambia hii 300,000 ngapi? Wigi. Unazo mpaka za yule bibi. Unazo mpaka za mwaka 1900 toka ulikozaliwa ukiwa msichana. Hapa nina watu wana bakuli wanajisifia. Anasema hii bakuli nilitoka nayo kwetu. Mama alikuwa ameninunulia. Hiki kiti baba alininunulia na hii kabati. Na ndio maana ubarikiwi.
Una sahani mpaka zile za babu alitumia na akaondoka na amekuachia. Sasa hivi vitu vipya vimetoka, wewe huna hata moja. Huna hata moja, una vitu vya zamani. Una nguo zimejaa sanduku. Masikini wangapi wamekuja mlangoni wapi? Wewe unafikiri Yesu hajatuma watu? Nauliza, hajatuma? Yule aliyekuwa anaangalia juu hivi akaangalia kwako, ukamwambia toka toka toka, wewe ni hey. Ukamsogeza. Huyo ndiye alikuwa ametumwa na Yesu. Nilikuja kwako sina nguo. Naomba utamke. Nilikuja kwako sina nguo. Eh? Fungua mdomo. Toa sauti. Nilikuja kwako nikiwa na njaa. Nilikuja kwako nikiwa na vidonda. Eh? Nilikuja kwako sioni. Haukunipa dawa ya macho. Alafu mnauliza ongezeko liko wapi? Wewe mwenyewe hutaki kujiongeza. Kuna nguo hazikuingii tena. Toka umenenepa unazo hizo nguo. Nasikia umeenda kuweka na viraka. Nasikia umetanua. Wengine wametanua majinsi kwa sababu amepanuka kama mimi. Ukitanuka kuna nguo zake, ukirefuka kuna viatu vyake. Una malapa toka ukiwa kijana, umesema eti ni kumbukumbu. Halo, peleka makumbusho basi wakakuwekee. Halo, halo, peleka makumbusho. Ukisogea kuna mtu anahitaji hicho kitu chako hapo. Ukisogea kuna mtu anahitaji. Wengine wenu wa mama mna watoto wawili, watatu au mmoja. Nguo ya mtoto wa kwanza amevaa mtoto wa pili, amevaa na watatu. Wewe mama, tukueleweje? Wewe ni masikini namba ngapi? Toa ukiamini kwamba Bwana atafanya njia pasipo. Vijana hapa hawaazimi hata sisi zamani tulikuwa tunaazimana. Unaazimwa suruali utafikiri ni ya kwako. Sasa hivi uazimwi. Wengine wanasema unaenda kuniloga. Unaenda kuniloga. Wewe mwenyewe tayari ni mchawi. Wewe mwenyewe tayari ni mchawi. Mama akiondoka na nguo ashikwe na waya. Unaona mama anakagua kitenge, anasema ameshakata. Ameshakata kipande. Ameondoka na kipande. Kwa nini? Kuna vitu vya kigeni vimetuingilia. Hatuko hivyo. Dunia haijaharibika, sisi ndio tumeharibika. Sema amen. Nasema mko kisasa msasa, kisasa msasa. Sasa hivi wanadamu hatuingiliani. Unajua dunia imeharibika. Wewe ndio umeharibika, sio dunia. Sasa hivi huwezi kumpa mtoto maji ya kunywa, maana ataenda kusema nimepewa nyumba ile. Maana anavyotrainiwa, anatrainiwa huko ndani kama Boko Haram. Hata mkinichungulia, baba na mama wanamtrain mtoto kama mwanajeshi mwingine. Kwa hiyo anaona watoto wengine ni mbona hamsemi ni kweli? Mnatrain watoto, unategemea kuvuna nini huyo mtoto akiwa mkubwa? Ukija kuvuna Boko Haram usilaumu. Walimu wanapata shida ya kufundisha kwa sababu watoto tayari wana elimu chafu. Wana elimu chafu. Mtoto anafika darasani anapingana na mwalimu.
Nasema nishaambiwa walimu wengine ni wachawi. Kisha mjengea mtoto walimu ni wachawi, hata kaa faulu. Mwache mtoto akutane na changamoto. Hiyo changamoto ndio ina majibu. Katikati ya changamoto ndio ina majibu ya maisha yake. Watoto tunajifanya tunawapenda, tunawapenda wapi? Yesu ndiye anawapenda zaidi. Sasa hivi huwezi ukanunua ndizi shuleni, mwalimu mpaka apige simu kwa mama yake au kwa babake, akawapa watoto ndizi au akawapa pipi. Yaani itakuja kujengwa baadaye kwamba mwalimu kampa mtoto wangu pipi ya nini? Sio kweli? Wangapi wanasema ni kweli? Amempa pipi ya nini? Na mtoto tu alikuwa anaharisha, kumbe imefunguka, labda mwalimu naye alikuwa na kaupako. Kwanza kusema mimi mtoto wangu tu. Huna mtoto. Mtoto ni wa watu. Mimi sikia, nataka nikwambie watu wote waliosaidiwa na watu, hao watu ndio watu, kwa sababu nao walisaidia mahali. Sasa hivi huwezi ukamtoa mtoto aende amfagilie bibi yake nyumba, aende afagie, ajitolee tu, aende ajitolee mahali. Kitu wanachotaka, anataka chakula tununue tuwapelekee yatima. Hao yatima unajua ni yatima au ni majambazi? Tununue chakula tupeleke kwa mayatima. Unatakiwa utafute wazee ukawadeki, ukawaogeshe. Hiyo ndio baraka. Hey, haleluya. Tumepotelea wapi? Tunatengeneza kizazi cha ajabu ambacho hata wakiingia kwenye gari wanasema gari hili linaloga. Ikipigwa resi pu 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 pu, ikifanya tu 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 tu, hiyo brake fire, wanasema hii gari ni ya wachawi. Ukiingia gari ambalo mwenyewe hajaosha viti, unasema kuna irizi huku ndani, kuna irizi. Tunatengeneza kitu ambacho hapa mbele hakitaweza kutembea. Dunia haijabadilika, iko vile vile, sisi ndio tumegeuka. Imani imeingiliwa na vitu vya ajabu sana. Unakuta mtu huko huko ndani amebeba vitu vya ajabu, anaviamini vitu vya ajabu ajabu tu, hamwamini Yesu moja kwa moja, na haaminishi familia yake kile kitu ambacho ni msalaba, anaaminisha. Lakini uangalie sana, uangalie sana wachungaji, sisi unatujadili, unatupeleka wapi? Umetupa kazi wewe? Mchungaji yeyote anaye baba yake na maandiko yanamlinda kuliko unavyofikiri. Umemsema leo, subiri kichapo, hata kama miaka 5, hata miaka 10, subiri. Mungu hawezi sahau alichofanya kwa Musa na kina Miriam na Aaron hata sasa. Na ndio maana Mungu aliwaambia watu njiani, achaneni na miungu yangu. Yaani Waisraeli, mtu yote aliyeamini ni kama Mungu. Wangapi wananielewa? Kuna vitu umevibeba havikupi kuamini kabisa, havikupi nguvu ya Mungu ifanye kazi. Inajazwa nguvu ya Mungu ya kwenda Mtwara, inazungukia hapa Moshi. Moshi haifanyi chochote. Huwezi kununuliwa gari yenye four wheel, huwezi kununuliwa trekta, nguvu ya trekta, alafu unazunguka nayo hapa Kisongo kama ice. Wangapi wananielewa? Kuna wengi hapa mna nguvu ya ajabu ambayo mnazunguka nayo, iendelewe ikafanye kazi. Iendelee ikafanye kazi. Mungu amekukutanisha na watu wakubwa, anayo sababu.
Ngoja nikwambie, hata kama ulienda kuomba mtaji, Bwana amekupa nafasi ya kusema neno. Wangapi wananielewa? Haiwezekani unaye Yesu asikutengenezee mazingira. Lazima akutengenezee mazingira. Tatizo lako wewe unaeleza tu ya kwako. Oh, mimi na kidonda hapa na kidonda. Wakati mwingine tulia na kidonda. Mimi naumwa na matatizo na matatizo, na yule ana shida. Mimi na matatizo nyumbani kwangu hapakaliki, sebuleni mpaka chumbani. Na kule kwako hapakaliki, kwake hapakaliki chumbani, sebuleni mpaka kazini. Hakuna mahali panakalika. Anahitaji neno, na ukisema hilo neno ya kwako yanatulia.